Yako ya kijani huku na jezi yako ya njano.
Fumue kabisa. Fumue ionekane, simamisha.
Kwanza mimi naona hii mnaipa tafsiri fulani hivi, niambie tafsiri
Ishike bega na bega. Malaika. Kuna masaini.
Eh bwana, unataka nianze kukuchambulia jezi ipi?
ipi hiyo?
Tena ipi?
Ya kijani ya njano?
Ya njano.
Unataka kijani?
Hii ya njano hii unaiona hapa ina namba 90. Kwanza ina ramani ya Afrika. Hii ramani ya Afrika inaonyesha kwamba sisi ni watu wa Afrika, ni weusi. Weusi ndio huu hapa tulikopo nayo, na hii njano hii ni gold ambao sisi tunamiliki madhahabu kibao, ndio rangi hii ya njano. Na unavyoona hapa kuna rangi namba 90 katika Afrika. Ni miaka ya Yanga, ni happy birthday Yanga. Sisi tuna miaka 90 sasa hivi. Umeona? Na kuna katika 90 katika hii jezi ya Yanga kuna 1965.
Yanga ilizaliwa.
Ni siku ya kuzaliwa Yanga. Na acha ukitoka hapo kuna kidude hapo kama kiua fulani. Imeandikwa tarehe 8 mwezi wa 3 2025 walisepa.
Pembezoni hapa. Katika karibu ya mfuko.
Hao waliosepa ni wakina nani jamani?
Kwa hiyo nini walifanyaje?
Tarehe 3 mwezi wa 8 25 walisepa. Na imeandikwa, sisemi mimi, songezi neno hapo.
Tarehe 8 mwezi wa 3. Tarehe 8 mwezi wa 3 walisepa.
Walisepa, ila Yanga mnanongwa.
Hao ni Simba walisepa.
Yanga mnanongwa.
Mwaka jana tumeweka mitano. Sio nongwa, tunafanya kitu sahihi. Hii nani walisepa? Simba, si ndio?
Yeah.
Sasa tunawaambiaje, hizi ndio maana ya jezi halisi. Na unavyoona hapa kama kuna mapiramidi fulani hapa. Wamisri walikuja hiyo
Wanasema eti uzi wenu sio mkali kama vile mashati, wanataka jezi, wanataka matisheti.
mwaka, sikiliza nikwambie, kwani t-shirt zao zikoje?
Wanasema hivi hawataki uzi, wanataka jezi, hawataki matisheti.
Nani wasotaka? Nani wasotaka jezi?
Mtandaoni kumechafukwa kweli kweli.
Tarehe 27 ni siku ya kuzindua matambara duniani, unajua leo? Alafu
Sijui hilo.
Na matangazo ya vinywaji.
wanaingia na kiingilio.
Na matangazo ya vinywaji, sabuni utaziona hapa.
Yaani wewe kuangalia jezi unaenda na kiingilio. Sisi hapa tunaona free, watu wanachukua jezi zao. Hakuna ubabaishaji. Hii jezi naenda kumpelekea bibi yangu, aliniambia mimi mke wangu anavaa jezi ya matambara bwana wewe.
Sio mke.
Tavaa huko tarehe 27. Hii nampelekea bibi yangu ambaye ni Young Africans. Nampelekea zawadi hii ya njano. Nimemwambia jamaa yangu huyu katoka mbali sana. Kanunua jezi za watoto wake misugu sugu Kibaha.
Ba misugusugu.
Mimi hapa kanichukulia jezi hapa, kaambia kampe mtu yote, mimi naenda kumpa bibi yangu jezi. Unajua nikwambie kitu? Kuna Young Africans afu na kuna vitu vingine vingine duniani.
Kwa hiyo uzi tofautisha na nini mfano?
Hakuna kufananishana naye kwa sababu nishakwambia hii rangi ya peponi kuna mfano tena.
Msikiti wa Maka umewekwa rangi gani? Nyekundu.
Yes.
Umewekwa rangi ya kijani.
Hajui.
Alafu na nyeusi ndio kwenye maandishi yale.
Kwa hiyo tuma tu.
Umeona hii?
Kwa hiyo ile nyeusi ndio hii hapa, kijani ndio hapa.
Umeona hii?
Hiyo ni ishara ya peponi.
Umeona hii gold gold?
Kwa hiyo tayari uzi mnao, mna kikosi, mna kocha mzuri.
Anayevaa jezi ya Yanga hujua anaenda peponi huyo.
Kikosi bora, tuna kocha Handsome Boy.
Tutegemee kuona nini?
Tuna kocha Handsome Boy, ana miaka 35, ni mvulana tu. Tuna timu bora. Sasa hapa tena unataka nini? Bado makombe, tuchukue
Tutegemee
Na ametuahidi kwamba siku ya Simba ndio atacheka baada ya kumalizika game.
makombe.
bali hiyo ngao ya jamii
Kimalizika ndio yeye atacheka.
Bana.
wanasema wanawatamani kweli kweli. Kwa hiyo unaivaa juu.
Sijui nivae na hii. Ngoja nivae juu bwana. Bwana yeye. Ngoja nivae juu bwana.
Mna mbwembwe nyinyi
Hatari, hatari.
Hatari amegeuka tayari.
Bwana inaingiza upepo sana, AC.
In AC condition zinapita na huko.
Bwana, si unaona hali ya hewa unavyovaa hapo, unaona umebadilika hali ya hewa.
Zinapita na huko.
Kuna upepo fulani unakuja.
Simuona huo, alafu na maji kidogo anashia.
Au hujaona upepo? Kama malaika wanashuka hivi.
kwa ajili ya rangi ya peponi.
Yaani kama kuna malaika wananijia hivi. Hizi jezi hizi. Hata kama mtu uligombana naye au kama kuna mtu unamtaka mtumie hii jezi tu basi maisha mambo yanaendelea vizuri. Asante.
Hivi ni shilingi ngapi?
45,000 bei ya rejareja, 32,000 bei ya jumla. Una swali la kuniuliza juu ya Yanga ningekosa kukujibu?
Shukrani.
Asante.
Mzize, kina Dickson Job, kina Shomari Kapombe, rekodi zitabaki. Kwa hiyo tumeamka vizuri na tunaendelea na majukumu mengine sasa ya vilabu.
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ametangaza rasmi uzinduzi wa jezi zenu za Young Africans siku ya kesho so far. Wenzenu pia wametangaza nao wanazindua. Kipi kinawapa nguvu ya kuzindua jezi zenu wakati wenzenu pia wako njiani wanasema mwaka huu wanataka kuwatishia kwenye biashara hii kubwa?
Kwanza sisi tumesha level biashara ya jezi, yani huo ni ukweli ambao huwezi kufichika mahali popote. Wenzetu ndio kama ulivyosema wewe kwamba wanataka kuja kufanya mapinduzi, lakini level ya kumpindua, wanataka kumpindua nani? Wanataka kumpindua Young Africans. Sio kitu rahisi hata kidogo, sio kitu rahisi kwake Jayrutty ambaye ameingia kwenye mpira. Hii ni biashara nyingine tofauti na biashara ambayo yeye anaitambua. Kwanza biashara ya mpira kwenye jezi means kwanza unatakiwa uwe na timu bora, timu yenye quality ambayo itamfanya mtu atembee kifua mbele kuvaa hiyo jezi yenye nembo ya klabu yake. Kwa sisi mashabiki wa Young Africans, nembo ya Yanga hata utoe kitu cha aina gani, kwanza nembo inakupa jeuri ya kuvaa jezi mjini.
Aina ya kikosi ambacho kimesajiliwa na viongozi wa Young Africans akiongozwa na Engineer Hersi Ali Saidi na tajiri yetu Ghalib Said Mohamed, ndio timu pekee ambayo inatugea jeuri mjini kuvaa jezi zake. Nyote ni mashahidi. Mkiangalia kwenye miezi 8 mpaka mwaka mmoja iliyopita, jezi ya national team ilikuwa ngumu kuvaa. Lakini kwa namna ambavyo timu imeweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN, kila Mtanzania unaona uhitaji wake kwenye jezi ya national team. Na mpaka sasa hivi sokoni jezi ya national team iko inafaa vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu inawaridhisha wao kuvaa jezi. Young Africans miaka 4 mfululizo au mtawalia, tunashinda makombe ya ndani, tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Ukija kwenye mechi zetu za dabi za mtani wetu tunamnyuka pale ipasavyo. Na hata ukiangalia squad yetu ya sasa hivi, ukiangalia na squad ya Makolo, utagundua tu kwamba yani Makolo bado wanafungwa hata mara 6, mara 7, mara 8 na mara 9. Kama tutakufanikiwa kukutana nao msimu huu mara 4, tunao uwezo wa kuwafunga mara zote 4. Bado timu hawana. Kama mnawaangalia kwenye pre-season yao huko wanafungwa na Waarabu wa mchongo, wa madereva taxi. Wale watu yani hatuwezi kukutana nao sasa hivi ukasema wale wana uwezo wa kuifunga Yanga.
Wamesajili lakini
Shekhe, hao waliowasajili. Kuna mchezaji gani kakosekana kule Misri wa maana ukimwondoa Yusuf Kagoma na Shomari Kapombe?
sababu wanacheza tu mechi za kawaida, yani sio za kimashindano.
Narudia tena, kwenye kikosi cha Makolo mchezaji gani wa maana ambaye amekuja kuongeza kitu ukasema huyu ana uwezo wa kuongeza kitu kwa Makolo akasababisha kuwafunga Yanga? Maana kilichobaki kwa Simba ni kuifunga Yanga. Ligi si imemalizika? Simba kafungwa michezo mingapi
Minne, mitatu imetoroka
kwenye ligi?
miwili.
Kakosa ubingwa, akafungwa mechi ngapi? Kafungwa mechi 2.
Mbili.
Kafungwa na nani?
Na Yanga.
Nje ndani. Kwa hiyo ili Simba aje afanye mapinduzi ya kuchukua ubingwa kwa Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara, lazima mfunge Yanga. Anamfunga Yanga kaongeza nani na Yanga kaongeza nani? Tukianza kusimamia hapo, utaanza na hili. Simba kwenye usajili wao mpaka sasa hivi ukiwauliza, kuna mchezaji anayemzidi quality Elie Mpanzu kwenye timu yao? Yaani wala hata usiende nje ya timu yao, kwenye timu ya Simba tu peke yake. Ichunguzeni Simba vizuri, wamewasajili watu. Huyo leo Maema, sima Maema huyo Mama Ema na Elie Mpanzu, nani ana quality kubwa?
Maema na Mpanzu.
Yaani Maema na huyo Mama Ema huyo waliomsajili na Mpanzu, nani anamzidi quality Mpanzu?
Sasa hapo si bado hajacheza ligi ya Bongo.
Shekhe, Mama Ema tumemuona laini laini laini, yani laini, mchezaji laini. Ligi ya Bongo watu wanakwatua kweli kweli. Ligi ya Bongo kama mnafuatilia ligi kuu Tanzania bara, ukicheza na Prison unajua unacheza na Jeshi. Ukicheza na Singida unajua unacheza na timu yenye quality kubwa. Ukienda ukicheza sijui na Pamba unacheza na timu yenye quality. Yule Mama Ema kwa jinsi mpira anaocheza yeye, mimi niliouona kwenye chani hivi, mchezaji anacheza mikono kaeka hivi.
Kwa mimi naweza kuwasaidia.
Shekhe, Simba mpaka sasa hivi hawajasajili mchezaji mwenye quality ya Mpanzu.
Jonathan So.
Huyo ndio mchezaji wa ovyo kwa kutokea. Shekhe, mchezaji atakupa magoli kwenye mechi 3 4. Huyo unamsema wewe Jonathan Sowah, sio Jonathan Sowah. Atakupa mechi 3 4. Hivi mnajua kama ngao ya jamii achezi? Ndio faida ya kuwa na yule Jonathan Sowah.
Faida tena.
Achezi ngao ya jamii. Simba wanataka kukwepa hiyo mechi ya ngao, hawaitaki hata kusikia. Na hii nawapa na nawaambia TFF, yani tuongee mapema kabisa tuelewane. TFF mmeshatoa tamko la mechi ya ngao ya hisani ni tarehe 16. Tarehe 16. Simba wanataka kuikimbia mechi kwa kigezo cha mechi ya kimataifa.